Nyimbo mzuri unaisikia ndani ya sekunde tu, sio upate tabu ya kurudia mara nne nne. Ah, hiyo nyimbo sio mzuri. Ukiona nyimbo unarudia mara nne nne, hiyo nyimbo sio mzuri.
Nne nne, play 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 play.
Ili uielewe nyimbo mzuri ukisikiliza tu biashara imeisha, ishapita hiyo.
Ukisikiliza hii nyimbo ya Anjella unaona kabisa mwanadada Anjella amemtaja Harmonize humu ndani, na kitu ambacho kidogo watu wanakijaji kwamba kwa nini mwanadada Anjella ameamua tena kumtaja Harmonize humu ndani. Labda wewe unaizungumziaje?
Kabla hajamtaja Harmonize, mimi ndio tulikuwepo. Kabla hajamtaja Harmonize, mimi ndio tulikuwepo.
Unaangalia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeona nimtafute hapa meneja Dingano wa Konde. Wengi mnamfahamu, ni meneja ambaye ana akili zake timamu, ni meneja ambaye anatema madini ambayo yameshiba kweli kweli. Sasa leo meneja Dingano anakwenda kuzungumza kidogo kuhusiana na nyimbo mpya ya mwanadada Anjella ambaye alikuwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Anjella bwana ameachia nyimbo inaitwa Blessing. Ni nyimbo moja nzuri kweli kweli, lakini pia ndani ya nyimbo hii ya Anjella amemtaja humo Harmonize kwamba lazima nishukuru kule nilikotoka kwa Harmonize, nisipofanya hivyo nitakuwa namkosea Mwenyezi Mungu. Nikaona hapa meneja azungumze kidogo. Bwana, uhali gani meneja Dingano?
Safi.
Kama kawaida.
Kumekucha.
Sawa, bwana, aliyekuwa msanii wa Harmonize Anjella ameachia nyimbo yake inaitwa Blessing. Ni nyimbo ambayo imepokelewa vyema kabisa. Nikaona nikutafute hapa meneja Dingano, unazungumziaje Anjella kuachia nyimbo yake hii, na hii ni baada tu ya Anjella kutoka mikononi mwa Harmonize. Karibu.
Anjella ni underground ambaye Makonda alimtoa chini akamleta juu. Hapa katikati mambo akawa mengi, Dogo akafanya mambo yake na Makonda akafanya mambo yake. By the way, Dogo karudi. Kwa hiyo hata kuniambia huyu ni msanii mkubwa, bado hajafika kwenye ukubwa. Ni underground ambaye anakuja vizuri, kwa anahitaji kusapotiwa ili aweze kufika mafanikio ambayo sisi tunahitaji.
Kwenye listi ya wasanii wakubwa wa kike ye hayupo.
Sasa okay, kuniambia Abby Chams unaweza kuniambia ni msanii mkubwa.
Abby Chams.
Si underground.
Kwa hiyo Abby Chams ni underground.
Of course, okay. Okay, tuachane na yote. Zuchu. Zuchu nataka kuniambia ni msanii mkubwa. Zuchu ni wasanii underground ambao wapo kwenye moja ya mafanikio chachu ambaye ndo anakuja yani ili afike zile level za kina Lady Jaydee, au sio bana? Za kina Raisi kipindi kile, au sio bana? Kina Nandy, mnyaelewa sijui, afike level za kina, yani kuna wasanii kibao ambao anatakiwa afike kwenye zile level kiasi kwamba leo kesho na kesho kutwa sio amtegemee Diamond au amtegemee mtu fulani, sawa? Ndio level ambazo Zuchu anazitafuta. Lakini mpaka sasa hivi kuniambia Zuchu ni msanii mkubwa ni kweli, lakini lazima tumweke kwenye level za chini kwanza, kwa sababu huwezi kumweka namba 1 wala namba 2 kwa wasanii wakubwa wa kike, sawa bana? Maana yake anajitafuta afike huko ambako, si ndio bana? Ya, na ndio maana unaambiwa hata Nigeria mtu ukimuuliza Bana ni mtu aina gani, sawa?
Burna Boy.
Yes. Bana ni msanii ambaye amekuja chini ya Davido, Wizkid, akina P Square na wasanii kibao ambao washapita. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kipindi kile ukiniambia Bana ni msanii mkubwa na kukatalia, kwa sababu ndo anakuja. Sawa? Kuja kuchukua nusu au nusu na robo ya Davido na Wizkid. Na mpaka sasa hivi ndo anaenda huko juu kuchukua utawala au ufalme fulani hivi. Umeelewa? Lakini mtu ambaye ameanza muziki juzi tu hapa. Sijui unanielewa sijui. Lakini mwisho wa siku mafanikio yake na jinsi anachokifanya ni kitu tofauti ambavyo alivyoaswa Davido au alivyoaswa nani Starboy ambaye ni Wizkid. Ni vitu viwili tofauti. Au alivyoaswa kuna P Square ni vitu viwili tofauti. Bana amekuja na upepo wake na ule upepo umemkubali mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana nakuja huku kwenye underground. Sawa? Katika zile top 5 au wasanii nyota 5 Tanzania, si ndio bana? Huwezi kumweka Zuchu. Au huwezi kumweka Anjella. Huwezi kumweka sijui, yani bado yani, umeelewa? Lakini wasanii wazuri, sawa? Kama Zuchu ni msanii mzuri na mwenye mafanikio na yani kwamba anakuja yani kuchukua yale ufalme wa watu fulani. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia Anjella ni underground, ila ni underground mtamu mzuri ambaye anakuja kuchukua sasa ufalme wa watu wengi, wa watu wengine. Sijui unanielewa hapo? Ya, sio kwamba sio msanii mzuri au Zuchu sio kwamba msanii mzuri, hapana, ni wote ni wasanii wazuri, lakini ndio wanakuja kimafanikio. Kwa sababu Zuchu ameanza juzi, Nandy kaanza lini? Umeelewa? Lakini Alessio ameanza lini? Lakini LJD hao ndio manager tunawazungumzia hapa, si ndio? Kwa hiyo anakuja kuchukua yani hizi data za hawa uito labda mama wallet, umeelewa?
Na usikae kwenye lebo tena hapo ujue. Ndio maana Zuchu anajitafuta. Maana yake Zuchu akijitafuta, hata kama akitoka kwenye lebo atafanya vizuri kama Konde Boy au atafanya vizuri kama Rayvanny. Sijui umeelewa? Sasa ukifanya vizuri kama Konde Boy au Rayvanny, wewe ndo giant tunakuita. Umetoka kwenye msitu na umekuja kwenye mwanga wako mwenyewe, unajitegemea. Wewe ndo msanii. Usiwe kama Rich Mavoko.
Kwa hiyo Anjella ni mtamu.
Yeah, Anjella ni mzuri. Mimi nyimbo yake ni wewe umenisikilizisha hapa, mimi nilikuwa sijasikiliza. Nyimbo mzuri unaisikia ndani ya sekunde tu. Sio upate tabu ya kurudia mara nne nne, hiyo nyimbo sio mzuri. Ukiona nyimbo unarudia mara nne nne, hiyo nyimbo sio mzuri.
Mara nne play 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 play.
Ili uielewe. Nyimbo mzuri ukisikiliza tu biashara imeisha. Ishapita hiyo.
Umesikiliza mara moja tu kaipitisha.
Anjella mtamu. Kaenda na ala tamu kabisa. Nabii mzuri.
Uwezo wa Anjella kwenye muziki wewe unaonaje kwa hapa alipofikia?
Yaani uwezo wake ni mkubwa toka yuko kwa Makonde.
We.
Sema tu ujinga ujinga na utaila utaila ambao wako nao, tunajua mtoto mdogo yule. Yeah, ndio hivyo yani. Lakini kama ingekuwa mpaka leo yuko pale, mimi na wewe tungejiulizaje sasa hivi? Kwa sababu Anjella yuko Konde Gang pale hata mwaka mmoja alikuwa hajatimiza. Si ndio? Wa moto vile. Jange kama miaka miwili angefika wapi? Mwaka hajamaliza, sijui miezi 6 kama sikosei, sijui 7, kitu kama hicho. Lakini dogo akaja kubang na akachukua jina muda mfupi tu. Akaanza kushindana kina Zuchu, kina so ameingia pamoja, ameanza Zuchu kama sikosei, akaja yeye. Kwa hiyo ni msanii mzuri tu. Sio kwa sababu ametoka Konde Gang then ndo tumdharau. Hapana. Ile mikataba na ile kazi wameshindwana, basi kila mmoja anafanya kile ambacho kila mmoja anafanya.
Ukisikiliza hii nyimbo ya Anjella unaona kabisa mwanadada Anjella amemtaja Harmonize humu ndani, na kitu ambacho kidogo watu wanakijaji kwamba kwa nini mwanadada Anjella ameamua tena kumtaja Harmonize humu ndani. Labda wewe unaizungumziaje?
Mbona Diamond alimtaja Harmonize? Harmonize Malabu Fighter amfanyaje? Unakumbuka? Haoni kutaja na nyimbo yenyewe. Diamond alimtaja Harmonize. Na ndo mwanzo wa vita ilianzia pale. Sawa. Diamond na yeye akamtaja nani? Na Harmonize mwenyewe akamtaja nani? Diamond. Akamtaja huyo ni ushamba. Au sio bana? Ya, kwa hiyo kwangu mimi Anjella akimgusa Konde, huo ndio pepo nimekwambia. Chana nimependa yani. Ikibidi nyimbo zote atazoimba, amkanyage tu blow vile vile.
Kwa hiyo Anjella nyimbo zote atakazotoa ni kumtaja Harmonize mule ndani.
Amtaje tu kwa mazuri, ikibidi sometime kwa mabaya, sio kila siku utamsifia kwa mazuri, tuwe naye binadamu. Kwa mabaya unakanyaga kanyaga sometime unapuliza puliza, tunajua zile ndio muziki unavyotaka. Atapita kwa sababu muziki wa sasa hivi bila kumdisidisi legend huwezi kupata hela. Giant wewe umebana Makonde. Kapiga piga KO blaza blaza, sasa hivi kafanyaje? Yule pale dogo anafanya vizuri. Kwa hiyo muziki bila kudisiana huwezi kwenda viral. Muziki ni kudisi.
Kwa hiyo unampongeza Anjella kumdisi Harmonize ama
Sana tu. Amdisi vizuri, tukibidi muda mwingine amsifie, muda mwingine anakanyaga. Sio kwamba anakanyaga kwa mabaya, hamna. Si muziki. Muziki lazima tudisiane.
Kwa hiyo ngoja kwanza, Anjella bila kumtaja Harmonize kwenye ngoma zake maana yake ngoma haiwezi kwenda viral, right?
Sijakwambia muziki hauwezi kwenda viral. Sawa. Si alikuwa bosi wake? Sasa kwa nini asimdisi? Harmonize alikuwa bosi wake nani? Diamond. Mbona akamdisi? Tena akamkanyaga sana tu fresh. Na Diamond anafurahia, anacheka, si kijana wake bana, kizazi chake amemfundisha mwenyewe kiki kiki na njia njia za kupita kwenye muziki. Anafurahia. Kwa hiyo hata naye Konde vivyo anafurahia akikanyagwa au akipongezwa, anajua kabisa ndio njia za muziki, kwa sababu sisi tumetoka huko. Sio umeelewa sijui. Diamond mwenyewe kamkanyaga sana Alikiba. Umeelewa sijui. Kwa hiyo ndo muziki, bila kumkanyaga janti huwezi kupita. Na sisi tunachokitaka jina. Kwa hiyo Anjella safi alichokifanya.
Safi kabisa.
Good yani. Kwanza nyimbo yenyewe tamu.
Nyimbo tamu hiyo.
Yaani kabla yote tunazungumza hapa, nyimbo yenyewe tamu. Mafansi wamsikiza Anjella, tumsupport na aweze kufika sehemu fulani. Ni kijana wetu bado hatujamtupa. Ila makaratasi tunapenda karatasi ndio ndivyo ambavyo vimeharibika, lakini kisupport kimziki, Instagram, Twitter, BBM, FB, hatuna post hadi show zake. Safi yani.
Unadhani kwa nini watu wakisaidiwa huaga hawarudishi shukrani? Kwa nini? Lakini kwa sababu tumeona Anjella amemshukuru Harmonize.
Sasa hapo inategemea. Kwa sababu sio umenisaidia kumbe unanikanyaga. Alafu nasema nimemsaidia yule, hapo sasa hapo hujanisaidia. Maana yake ni bora ungeniacha niende kwa muda niliopoteza kwako kule ningefanikiwa. Sawa?
Ila kama umenisaidia kama Mungu anavyotaka, si ndio bana? Na ukanionyesha njia, si ndio bana? Na naishi vizuri, safi. Lakini sasa wewe umenisaidia, mwisho wa siku wataka changu. Jasho langu umekula, changu umekula, bado chako nachukua. Mimi mwenyewe naiacha hata 100 sina. Bado niko kwako. Mwisho wa siku nitaamka tu. Najua bana napoteza muda hapa, napita hivi. Siwezi kukushukuru kwa sababu naona kwanza umenipotezea muda. Ila kama umenisaidia na umenionyesha njia na nimefanikiwa kwa ajili yako, nakushukuru babu. Na kama Anjella alivyomshukuru nani? Harmonize. Harmonize ashamshukuru mara kibao Diamond. Alishampost post kipindi kile sasa cha kujishusha. Mtu wenyewe mbona unapost unaongea hivi unaongea hivi, mbona ongea chochote? Kausha. Akakausha. Ana tattoo mpaka sasa hivi ya Diamond. Mbona afuta tattoo zote anazofuta za Kajala, za nani, za nani, akichora zote anafuta, mara mlima Kilimanjaro anapiga pasi zote. Ile mbona apigi pasi? Unaelewa manake? Yaani anakubali support na msaada aliotoa Diamond. Ndio maana ile tattoo haifuti. Nachukua hii wala hawajawahi kugombana hata siku moja. Diamond anafurahia mambo yote anayofanya mdogo wake. Kwa sababu anajua ni mkono wake. Kwa hiyo usienjoy. Wafu Diamond kesho na kesho kutwa akitaka milioni 50 akimpiga Makonde hawezi kumpa. Anamgea. Mondi yule pale apiga simu bana dogo, hebu nitilie kwanza 50. Mama yangu Makonde chapo anatoa. Kwa sababu anajua alichomsaidia, ndio maana hii afuti. Maana yake bado anahitaji msaada wake na yule bado anataka msaada wa huyu. Haya mambo mengine media tu.
Kuna wengine ambao wanatafsiri kwamba Anjella amemtaja Harmonize kwenye hii ngoma ili ngoma iende mbali. Wewe unazungumziaje hii?
Sawa tu. Sasa Harmonize sijanti kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ukimdisi lazima ngoma ipite. Diamond sijanti. Harmonize alikuwa akimdisi, huo ni ushamba, huo ni ushamba, mpaka akamweka Diamond fake ili ngoma iende.
Kwa hiyo hii
Njia za kazi hizo.
ngoma ya Anjella inaenda kwa sababu katajwa Harmonize mle ndani.
Sasa hilo swali lako linakuwa zito kidogo. Nimekuambia nyimbo ni mzuri. Sawa bana. Kabla hajamtaja Harmonize, mimi ndio tulikuwepo. Kwa sababu unaniuliza swali ambalo nishakujibu. Nimekwambia nyimbo ni mzuri. Na alivyomuingizia Makonde mle ndani, ngoma imekuwa mzuri zaidi. Yaani sasa umepika chakula, umetia viungo vyote. Sio chumvi hamna, naenda kwa jirani maana vyote viungo umeweka, ngoma imeenda safi.
Kwa hiyo Harmonize kwenye hii ngoma ni viungo, maana katajwa humu ndani.
Of course. Sasa kumbe ushaelewa unaniuliza swali tena, ndio nilishakujibu. Harmonize mule kama chumvi au kama nyanya au kama kitu chochote kile unachokijua wewe. Na ngoma kweli imekuwa chachu, imeenda. Anjella mwenyewe Team Konde. Mimi ndo tunajua Anjella yupo Team Konde. Sawa. Hii Tanzania kubwa babu. Kuna vijijini, wilayani huko mpaka kesho najua Anjella yuko wapi. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi tusapoti ngoma. Acheni kusapoti vitu vya kipuzi puzi. Umeelewa? Mkienda kuwahoji watu anza na Anjella. So mnaanza na watu ambao hawana maana yote, wanaongea utumbo tu kwenye media, hiyo inakuwa haina maana. Tusapoti vijana.
Neno moja kwa Anjella baada ya kuachia ngoma yake ya Blessing.
Aendelee kufanya vizuri na sisi tuko nyuma yake.
Aendelee kufanya vizuri. Meneja Dingano huko nyuma ya Anjella.
Mimi niko nyuma yake. Hadi Official Mtano nimeona jana kwenye akaunti yake. Amesema dogo akitoa ngoma mimi ndo wa kwanza kumsupport na tutaendelea kumsupport Mkonde wote, maana yake wote tutaendelea kumsupport. Na akitoa ngoma tutaendelea kuposti sana tu, na tutaendelea kufanya kila kitu. Na tutaendelea kucheza challenge huko wapi sijui huko TikTok. Kama kawaida.
Huko huko.
Tunamsupport dogo ja. Hiyo ni mdogo wetu, bado yuko Team Konde yule.
Okay. Sawa bwana.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV Tanzania.